Ijtinabu lbidai walmuhdathat, ikiwa wewe unampenda Mtume, jiepushe na bid'a, jiepushe na yanozuliwa ambayo hayako katika kitabu na sunna, ambayo hayako, kaa mbali na haya. Yadhunnu lbadhi, wanadhani baadhi yao anna lahu haqqun, anadhani moja ana haki fi ta'biri mahabbatihi linabii sallallahu alaihi wasallam, kuleta atakavyo na mfumo atakavyo katika mapenzi ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Analifanya jambo alafu anasema tunampenda mtume hapa. Hakuna nafasi ya wewe uone mapenzi yako na jambo lako na lile unalolifanya liafikiane na Qur'ani na Sunna. Si wewe ukagundue jambo lako, la wallahi, hii ni dini, hii ni dini. Mima yarahu, vile ati mtu anavyoona, wayastahsinuhu fil umuri, na anasema hili lina ubaya gani bwana, zuri hili tumelianzisha kwa ajili ya mtume. Hilo baya, bali ni uzushi, hilo ni baya. Min ghairi an yuraiya qawaid ash-shar'i wa usuli. Mtu anakwenda kusema hili ni zuri, basi badala ya kuangalia misingi ya kisheria inasemaje katika mambo, hili ni bid'a na ni uzushi. Hata kama ungefanya dunia nzima, uzushi utabakia kuzushi tu. Hata kama ungefanya watu wote ukabakia wewe, uzushi ni uzushi tu. Hauungwi kwa jamaa, hauungwi kwa kuwa na kundi kubwa. Hakikisha sunna ngapi umeamrishwa na Mtume wewe huzifanya. Kuna mwingine mpaka swala hafanyi, lakini anamsubiria jambo moja tu, yuko tayari kukesha swala, swali hana sunna hata moja, hajui hata Jumatatu na Alhamisi kama kuna kufunga, hajui chochote. Ramadhani yenyewe shida, anafunga, akifunga mchana ni amelala mpaka jioni. Huyu anampenda mtume huyu kweli huyu? Abadan. Ndugu zangu, mapenzi ya mtume hayaendi hivi wala hayaka hivi. Watahaqiqu mahabbati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakunu bima shuria min hadha din, yanakuwa ni kutokana na sheria iliyowekwa na hii dini, kwamba fuata, ukitaka mapenzi pita hapa na pita hapa. Hii dini ni safi, hii dini imekamilika. Bali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yaziu anha illa halik, nimekuacheni katika uwanja mweupe, uwanja mweupe, mchana wake ni sawa na usiku. Hukumu na sheria iko wazi, hachagui, hapotei ila aliyechagua kupotea. Aliyechagua ataenda tu, hakuna la an tariqi albidai wal ahwa. Pia mapenzi ya mtume hayaendi kwa njia ya kuzua na matamanio ya nafsi. Leo bwana, tunasikia hivi, tuwe na staili hii, tuwe na hii na staili. Fungua YouTube utaangalia vitu vituko. Nenda kwenye wasail hizi za ilam, vyombo vinani, mitandao ya kijamii, angalia. Mapenzi ya mtume hayataenda utakavyo wewe, atakavyo mtume, atakavyo Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio wale wanaofanya hivi, Mwenyezi Mungu akasema iyattabi'una illa dhann wama tahawal anfus, hawa hakuna wanachokifuata ila dhana, inaweza au isiweze, na matamanio yao ndiyo yanawaongoza mpaka kuingia kwenye bid'a. Wakad hadharna nabii sallallahu alaihi wasallam anil bid'ah, Mtume alikuwa anapanda katika hapa mara mingi kwenye mimbar akisema wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo yanazuliwa, fa inna kulla bid'atin dhalala wa kulla fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dhalala, kila lilozuliwa ni dhalala, ni upotevu. Kila lilozuliwa ni upotevu, kaa mbali na upotevu. Hadithi katika Muslim, hadithi ya Irbaz ibn Sariya. Ayuha al.